Ni mjadala ulioanzishwa na wabunge wateule Gladys Wanga wa Homa Bay na Gathoni Wamuchomba wa Kiambu wakilalamikia kupunguzwa kwa mishahara ya wabunge kutoka 710,000 hadi 621,000. Rais Uhuru Kenyatta akighadhabishwa na kauli zao.
And there cannot be a class of citizens in Kenya who believe that they are servants more than all of you sitting here.
Lakini bado wiki moja kabla ya kuapishwa bungeni, wateule wanazidisha sauti zao wakisema majukumu yao ni mengi mno na kwamba SRC ilikiuka sheria ya kupunguza mapato yao.
Huwezi angalia mshahara ya mtu kwenda chini kisheria, huwezi. Kwa hivyo anayefanya yale hayaambatani na sheria ya siku. Ni vipi atanikataza shilingi 5,000 ikiwa yeye anapokea 40,000 kwa kikao moja? Na masuala tunayokalia ni masuala muhimu: utunzi ya sheria, ugavi ya rasilimali ya taifa.
And Sarah Serem should be arrested because she has broken the law. Totally. She has broken the law totally and clearly. She cannot go behind when the House is on recess, when we are busy campaigning, and go start gazetting things that she has not consulted.
Tume ya SRC imekuwa mkutanoni mchana kutwa kuhusu suala hilo, huku ikibainika kuwa tume ya huduma za bunge PSC iliandikia SRC barua kupinga kupunguzwa kwa mapato ya wabunge. SRC ikishikilia yaliyochapishwa hayatafutwa, lakini wabunge wakitishia kupitisha sheria itakayogeuza hali ya mambo, rais akiapa hataidhinisha.
Therefore, Parliamentary Service Commission that sets the salary that members of parliament currently enjoy should actually be the one with the responsibility of deciding how much will the members earn.
Even as I wait for the Supreme Court to rule, if it rules in my favor, I am saying before you, I swear I shall not sign that law.
Tayari Gathoni Wamuchomba amebadili kauli akiomba msamaha kuhusiana na matamshi yake.
So anything to do with salaries discussions in Parliament, for me, whatever Sarah Serem will deliver to us, I will gladly and humbly accept it and move on.
Tume ya SRC pia ilifutilia mbali marupurupu ya vikao vya wabunge ya shilingi 5,000 kila kikao kwa wabunge na 10,000 kwa wenyekiti wa kamati za bunge. Sam Gituku, Citizen Nipashe.